Tutazunguka kila pali, tushikane na wale wengine kwa sababu tuko na agenda ya 2022.
Vyama mbalimbali vya humu nchini vikiwa katika mchakato wa kutafuta uungwaji mkono ifikapo mwaka 2022. Tayari baadhi ya vyama vimeanza mchakato wa kuwasajili wanachama wapya kupitia njia ya digitali.
Katika hiyo mambo tumeanza kuandikisha members wa chama through the digital registration. Ndio tunauliza kila mtu aende ajiandikisha. We want to register more than actually 70% of Kenyans, kwa sababu hii ni chama national, ndio tuweze kuwa na members wengi.
Chama cha Wiper ambacho kina uungwaji mkono katika eneo la Ukambani kikiwa cha hivi karibuni kuanza mchakato mzima.
Ya Wakamba kushikana pamoja, tuhakikishe sisi tumeleta watu wote, watu wetu pamoja.
Chama hicho tayari kimeanza kuwasajili wanachama wapya kupitia njia ya digitali.
Of course looking forward ya kuona vile tutakuwa na members wengi. But very important ni ya kwamba tumesema tunataka kuungana. Wakamba tuungane, let us not be divided. Tumeona kwingine Wajaluo, Wakikuyu wakishikana, na sisi tukishikana we will get support from all over the country.
Kulingana na wabunge Jessica Mbalu wa Kibwezi Mashariki na Joshua Kimilu wa Kaiti ambao ni wanachama wa Wiper na wandani wa kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, tayari wameirai jamii ya Mkamba kuendelea kuunga mkono kiongozi huyo ili kumpa nguvu ya kusimama kama mwaniaji wa urais mwaka ujao.
Na tunajua tukiwa kama jamii, kwa sababu tunataka kuambia kabila zile zingine, hata sisi Wakamba tunataka kutoa kiongozi, tunapasa kutoa rais, kwa sababu tuko na haki na tuko na numbers. In terms of numbers, Wakamba tuko na numbers, na round hii tutakuwa katika kinyang'anyiro cha urais wa hii nchi kupitia kwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Tunasema kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunataka ama tumeamua kama chama cha Wiper akuwe president wa nchi hii.
Wakati huo huo, wamesema kura zao kama jamii wataweka katika kapu moja, huku wakiomba watu kujitokeza kujiandikisha kama wanachama wa Wiper kote nchini.
Kusema ya kwamba ile ndoto ambayo iko na Stephen Kalonzo Musyoka, sisi kama wafuasi wake tunataka iendelee na mbele, tunamshika, tunamuunga mkono kuleta Wakamba wote pamoja.
Chama hicho kinafuata mfano wa chama cha KANU ambacho pia kilianza zoezi la kuwasajili wanachama wote kupitia mfumo wa digitali kitaifa.
Chama chetu cha Wiper kinataka kulete Wakamba wote pamoja, tuungane na Kenya ile ingine, kwa sababu tukiwa kama jamii, tukikosa kuwa sisi tumeungana, hata huko juu atakuwa mahali. Na tumeamua raundi hii ni kushikana pamoja, tuhakikishe Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu kama sisi jamii tunapaswa hata sisi kuchukua hii kiti ya president. Kwa hivyo tuko tayari na tuko nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka.
Wabunge hao walizungumza katika hafla ya mazishi katika kijiji cha Engavu, Kikuswi, eneo bunge la Kaiti. Electin Odera, Undugu TV.